Samaria, mahali ambako watu walikuwa waamini injili kabisa. Huyu shujaa wa Bwana akaondoka akiwa amebeba injili, anaondoka nayo. Wakati anaenda katikati ya mji, maandiko anasema alikuwa yuko peke yake, alikaa kwenye kilima kirefu sana, na pale chini kuna mtu mmoja anaitwa Simon. Huyu alikuwa ni mchawi, watu wote walikuwa wanamwamini yeye. Alikuwa akiongea, watu wanasema huyu mtu kweli ni mtu wa Mungu ametumwa, lakini hawakujua injili ambayo inahubiriwa. Filipo, maandiko anasema aliamua kuwasha injili pale pale, akawasha moto wa injili, watu wakaanza kusogea, watu wakaanza kuja. Maandiko anasema waliopooza wakaanza kutembea wenyewe, viwete miguu ikaanza kunyoka, watu wakaanza kushangaa, wakasema ishara hii hatujawahi kuiona kwa Simoni, hatujawahi kuiona kwa mchawi, lakini amekuja mtu mmoja aliyebeba Kristo ndani yake, amewasha moto, watu wakashangaa. Hata wachawi walikaa pembeni, wanasema kuna nini leo? Filipo anasema ni injili iletayo wokovu. Filipo anasema ni injili. Yule baba akasema leo na mimi ninaamini wokovu huo, naomba na mimi nije kwako. Maandiko anasema alikuwa na matunguli, lakini injili ilipoingia ndani yake, matunguli akaweka pembeni, uchawi akaweka pembeni, maana injili ni uwezo wa Bwana uleta wokovu ndani ya mwanadamu. Uchawi ukakaa pembeni, ulikutana na injili, ulikutana na injili. Nasema jioni ya leo, iwe nyumbani kuna wachawi, iko injili naihubiri mahali hapa. Hiyo injili hiyo sasa, uchawi lazima uondoke. Injili ikiwashwa, mapepo yanaondoka. Oh, yule mchawi akapiga magoti akasema, niombee na mimi, naacha uchawi leo kwa sababu injili imewashwa. Iko injili jioni ya leo, wachawi lazima wachome virago vyao. Injili itaiwasha mahali hapa, waganga lazima waache uganga wao. Injili ya Bwana ni moto, injili ya Bwana ni moto, injili ya Bwana ni moto. Mapepo lazima asarende, waganga lazima asarende, wachawi lazima wasarende. Najua kwamba kuna injili ambayo ni zaidi ya uchawi, ikabidi ajifunge kibwebwe, akasema leo nachomoka, haijalishi niko peke yangu, naenda kuwasha moto Samaria. Wasiokuwa waelewi injili leo naenda kuwaelewesha. Waliokuwa wanaabudu waganga leo naenda kubadilisha waganga wao, hawataenda tena kwa mganga. Walipoona mganga amepiga magoti wakasema nife nini? Kama mganga amepiga magoti kwenye injili, mimi nasubiri nini? Nakwambia mwanangu, jioni ya leo ukiwasha moto nyumbani, waganga watakimbilia kwako, wataacha virago vyao, watakukimbilia wewe, wataacha uchawi wao, wataacha matumbo yao, kwa sababu iko injili. Wakati wengine wanataja mafuta, sisi jioni ya leo tunahitaji injili, kwa sababu imebadilisha makahaba. Hiyo injili imebadilisha